12 mstari wa kwanza na wa pili. Kutoka 12 1 na 2, tusome 1 2 3, twende. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Sema mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema mbinu za kuombea mwaka uliokubaliwa na Bwana kwa ajili ya maisha yako. Na tumeangalia mbinu ngapi? Mbili, si ndio? Mbinu ya kwanza tumesema omba Mungu akupe uwezo wa kuyafanya mambo yaliyoshindikana katika miaka iliyopita. Na tuliangalia kwa ndani na tulipita sehemu sehemu na tuliomba. Lakini mbinu ya pili tukasema ambayo tuliangalia jana, si ndio? Omba Mungu akutenge na roho ya kusahaulika katika mambo kwenye maisha yako. Omba Mungu akutenge na roho ya kusahaulika katika mambo muhimu kwenye maisha yako. Leo andika mbinu ya tatu. Andika mbinu ya tatu ili tuweze kwenda vizuri zaidi na tuweze kufikia lengo ambalo Mungu ametupa. Mbinu ya tatu, andika: omba Mungu akuondolee. Omba Mungu akuondolee watu ambao wanaweza kuwa kikwazo cha kufanikiwa kwako katika mwaka uliokubaliwa na Bwana kwa ajili ya maisha yako. Omba Mungu akuondolee watu ambao wanaweza kuwa kikwazo cha kufanikiwa kwako katika mwaka uliokubaliwa na Bwana kwa ajili ya maisha yako. Nafungua kitabu kile cha Hesabu, Hesabu 33 mstari ule wa 50 mpaka mstari ule wa 55. Hesabu 33 mstari ule wa 50 na mpaka mstari ule wa 55. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Na nachotaka uone, nataka uone kwamba Mungu anaweza akakupa mwaka ambao ameachilia kibali na ameachilia kukuvusha kwenye maisha, na ataachilia kibali ili uvuke. Lakini kati ya vitu vinaweza vikakutesa ni watu ambao utakutana nao katikati ya kibali ulichopata kutoka kwa Bwana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nataka uone Mungu anazungumza na wana wa Israeli, amewatoa Misri, anawapeleka Kanaani. Wamefika Yordan, na walipofika pale Yordan wameruka na Yeriko. Anawapa maelekezo, anawaambia kuna nchi mnayoiendea ambayo nimewaahidi, na hapo mahali nilipowaahidi ninyi kuna watu wanakaa, na hao watu wanaokaa hapo hakikisheni mmewatoa hao watu, na msipowatoa watakuwa kama miiba. Hebu sema watakuwa kama miiba. Hebu sema watakuwa kama miiba. Hebu sema watakuwa kama miiba, na watakuwa kama sindano machoni penu. Maanake mtafika na mtaenda pale na mtakaa pale na mtamiliki hiyo nchi, lakini mkiwaacha hao watu watawatesa. Na nikwambie kitu kimoja kama hichi ili unielewe vizuri. Kuna watu ambao unaweza ukakutana nao kwenye maisha ni miiba ambao wanakusumbua mahali pako pa kufanikiwa. Na kumbuka hao ndugu wamepewa nchi ya Israeli kwamba ni mahali pao pa kufanikiwa. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema inawezekana isiwe nchi, inawezekana ikawa kazi, na ukaajiriwa mahali na ukapata kazi na ukaingia kwenye hiyo kazi na ukakutana na watu ambao wanakusumbua. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie shida sio kazi uliyopata. Mwambie shida ni watu uliokutana nao kazini. Maanake unaweza ukakutana na watu wakawa kama mwiba, wakaanza kukusema, wakaanza kukutamkia mabaya, wakaanza kukuchongea kwa bosi, wakaanza kutamka maneno mabaya. Ni kweli kazi umepata, ni kweli kibali umepata, ni kweli umepokea, ni kweli umeingia kwenye Lakini aina ya watu ambao wamekutana nao wamekuwa ni watu ambao wamebeba kukujeruhi kila siku kwenye hiyo kazi. Na ndio maana watu wengi wanashangaa sana, anaomba kazi na anapata kazi, anaomba huduma na anapata huduma, anaomba kitu na anapata hicho kitu. Yaani watu watakaokutana nao hapo kazini ndio wanaweza wakamtesa na wakamtoa kazini. Punga mkono kama tuko pamoja tena, watu wa Bwana. Kuna watu ambao wananielewa kitu ambacho tunasema hapa. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa anawaambia hakikisheni mmewatoa, hakikisheni mmewaondoa. Msipowaondoa watawatesa. Kwa tunaweza tukaombea mwaka ujao, tukaomba upate biashara, lakini ukaweka frame karibu na mtu ambaye ni mshirikina na akakutesa. Ukapata kazi mahali ambapo pana watu ambao wamebeba kuangamiza na wamebeba kutesa. Mimi nakuombea leo hapa kama nilivyokuambia jana, Bwana akupe mwaka wenye kibali na ondoe watu ambao ni mateso mbele yako ili ufanikiwe katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina tena, watu wa Bwana. Kanisa la Mungu, haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie kuna watu ambao ni miiba. Mwangalie usoni, mwambie kuna watu ambao ni miiba. Mwangalie tena usoni, mwambie kuna watu ambao ni miiba. Kwa kuna watu ambao ni miiba, ukikaa nao karibu, kama umeajiriwa mahali, ukikaa na mtu ambaye amebeba hii roho ya miiba, atakusumbua, hujawahi kuona. Unaweza ukakimbia hiyo ofisi. Ukakutana na huyu mtu, ukakutana, ukaingia kwenye ndoa, ukakutana na mawifi ambayo ni miiba, yaani kwambia unaweza ukakimbia hiyo ndoa. Ukaingia kwenye huduma, ukakutana na watu ambao ni miiba, unaweza ukakimbia huo utumishi. Sasa Mungu anawasemesha, hapana, hili jambo sio jambo la kufanyia mchezo. Na alivyokuwa anawaambia, alikuwa asemi kuwatoa kimwili, alikuwa anasema awatoe kimaombi. Kwa kuna watu lazima tuwaombee, wapishe ofisi ili ukae kwa amani, wapishe ndoa yako ili ukae kwa amani, wapishe mahali unafanyia biashara ili ufanikiwe kwa amani katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina tena, watu wa Bwana. Wangapi ambao tunaelewana hapa kwenye ibada leo? Hebu sema katika jina la Yesu, watu ambao ni miiba na waondoa ofisini kwangu, na waondoa kwenye biashara yangu, na waondoa mahali pangu pa kufanikiwa. Sema na watoa, sema na watoa, sema na watoa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Alafu mpigie Yesu makofi kama tuko pamoja tena, watu wa Bwana. Na nilikuwa najaribu kufikiri, anayezungumza sio mwanadamu, anayezungumza ni Mungu. Ndiye anasema watoe. Nilitegemea atawahurumia, nilitegemea atasema waache wakae, mkae pamoja nao. Na angalia wana wa Israeli walivyokataa kuwatoa wale watu, waliwatesa mpaka leo wanawasumbua pale. Wanaosoma historia wanaelewa kitu ninachokisema. Unavyoona vita ya Israeli, unavyoona ile vita na yale mapambano ndani ya taifa la Israeli, ni kosa walilolifanya kwenye hii point walioambiwa na Mungu. Na wangekaa kwa amani mpaka leo, lakini walifanya makosa. Kitu gani nataka nikwambie? Unataka kuwa na mwaka wa amani, unataka kuwa na mwaka wa furaha, kuna watu lazima tuwaombee leo waondoke ili ufanikiwe na ukae kwa amani kwenye ile eneo. Unataka kujenga nyumba mahali penye amani, lazima tuondoe watu unaopakana nao ambao wamebeba ushirikina, ambao ni wachawi, ambao ni waganga, ambao wamebeba maroho, waondoke, watupishe. Sema amen, watu wa Bwana. Ni pointi muhimu sana kwa mtu anayetaka kufanikiwa. Wengi wakishapata kazi wanakimbilia kazi waliopata, hawafanyi haya maombi, na ghafla wanarudisha agenda za maombi kwa mchungaji na vita kazini. Utafikiri ile kazi ya kupatia madhabahu, alipata madhabahu, hakuombea mimba itoke. Kuna watu kwenye ofisi sio sawa kukaa nao karibu. Kuna watu mahali ulipo pa kufanikiwa hawatakiwi wakae. Haina maana, Mungu atawapeleka mahali pengine, lakini wasikae karibu na wewe ili wasikupunguzie mwendo, maana wanaweza wakakupunguzia spidi ya kufanikiwa kwako na ukakwama. Punga mkono kama una amani, mtu wa Bwana. Ngoja nikupe mfano mwingine, nikupe mfano ili tuweze kwenda pamoja. Fungua kitabu cha Esther, nikuonyeshe kitu pale. Andika Esther 2:17 mpaka 19. Esther 2 17 mpaka 19. Andika ili nikifundisha tuweze kutembea pamoja. Esta 2:17 mpaka 19. Esta alikuwa ni mtoto yatima ambaye alikuwa na maombi na muombaji mzuri sana, na alikuwa akimwomba Mungu kila mwaka amsaidie anyanyuke kimaisha na apate kibali, na akapata neema ya kuolewa na mfalme Asuero, na akaolewa, akaingia kwenye ndoa vizuri bila shida yoyote, na akatambulishwa vizuri na akarelax, na ubwabwa ukapikwa, akala akashiba, watu wakacheza, sherehe ikafanyika, vitu vikafanyika vingi sana vya kusifia Esta ameolewa. Naye akajisikia vizuri kwamba tayari na mimi nimefanya nini? Nimeolewa. Baada tu ya kuingia kwenye ndoa, shetani akamwinulia mtu ambaye atamtesa akiwa ndani ya hiyo ndoa. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja tena watu wa Mungu? Tuko pamoja tena watu wa Mungu? Ghafla ameingia kwenye ndoa, tayari ameinuka mtu wa kumuumiza, wa kumtesa, wa kumhangaisha, wa kumsumbua kwenye hiyo ndoa. Na ameingia mtu anaitwa Hamani. Ghafla amemtenganisha na mume wake. Upendo ambao alikuwa anautegemea hauoni tena. Amani iliyokuwepo kwenye ndoa haioni tena. Punga mkono kama tuko pamoja tena watu wa Mungu. Kuna watu wananielewa kitu tuna mahali tunaenda. Nimekuambia omba Mungu akuondolee watu ambao wanaweza kuwa kikwazo cha kufanikiwa kwako. Sipati picha Esther wakati kabla hajaingia kwenye ndoa au ndo anaingia kwenye ndoa, alivyokuwa anaringa mtaani. Tayari mimi ninaolewa na anaolewa na mfalme, ni sifa kubwa. Yaani angalia alipoingia kwenye ndoa. Naona kuambia ujihoji, angalia ulivyopata hiyo kazi. Angalia ulivyokuwa unaomba upate kazi. Angalia ulivyoipata, angalia kilichotokea. Shetani ana kawaida ya kuandaa watu wa kukusumbua katika mafanikio yako. Ana hiyo kawaida. Kuna watu wanaelewa hapa naozungumza nao hapa. Anakuandalia watu. Anaweza akaruhusu kabisa ukapata sehemu ya kufungua biashara nzuri, yaani akakuletea watu ambao katikati ya hilo eneo na huo mji ni kikwazo, ni changamoto, mpaka unatamani kuacha. Na Esther alipita kipindi kigumu sana, na alipita changamoto ngumu sana, na watu wengi sana ni wepesi wa kuomba wakiona vita, si wepesi wa kuomba kabla vita haijatokea. Usifanye hilo kosa. Anza kujiandaa kupambana na vita hata kabla haujaingia kwenye vita. Maana yake vita isikukute katikati ya mafanikio. Na kosa la Esther alilolifanya, alianza kuingia, hakuandaa kuomba waondoke watu kwenye mafanikio yanayoendea. Ukipata ajira, agenda ya kwanza, anza kuombea ofisi yako, anza kuondoa watu ambao wanaweza wakawa changamoto ukishaingia kwenye hiyo kazi. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Na ndio maana tunaweza tukaitisha maombi na tukaitisha semina za maombi. Jamani tuombee mwaka ujao. Jamani tuombee mwaka ujao. Na huwezi kuona watu. Ona sasa wakishakutana na vita ndio wanaanza kukimbia kutafuta msaada. Utakuwa umechelewa sana. Punga mkono kama una amani watu wa Bwana. Kwa hiyo mimi nilivyosoma na kwa picha ya somo nalo ndalala, Esther akatenganishwa. Na angalia Hamani alipokuja na agenda zake muhimu, alipogundua amemtenganisha Asuero na Esther, akachukua agenda ya kuhakikisha anamuua. Sababu kama Wayahudi waliandikiwa hati ya kuuawa, maana yake na Esther alikuwa ni listi kati ya watu watakaouawa. Bunga mkono kama tuko pamoja. Na uhakika Asuero angeshangaa kuona Esther ameuawa kwa sababu walikuwa hawana ukaribu. Kwa hiyo asingejua ameuawa saa ngapi, angepewa taarifa ya msiba. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie Hamani wako ni nani?
Mwangalie tena, Hamani wako ni nani? Maana kila mtu anaye Hamani wake. Kwenye ndoa una Hamani wako, kwenye maisha ya kawaida ya uchumi una Hamani wako, bali kazini kwako una Hamani wako, bali kila mtu ana Hamani wake ambaye anakuwa ni challenge, anamchanganya, anamsumbua katika mafanikio yake. Leo hakikisha unahakikisha Hamani anaondoka ili ukae kazini kwa amani. Hamani anaondoka ili uishi kwenye ndoa. Hamani akae pembeni ili uweze kufanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Bunga mkono kama tuko pamoja tena, watu wa Bwana. Angalia kilichotokea, na unaona kabisa kwamba huyu ndugu ndio Esther anakaa pale, hajui njama iliyotengenezwa, hajui namna ambavyo. Na ukisoma vizuri, sikiliza vizuri, ukisoma vizuri Biblia utagundua kwamba Hamani alipewa cheo baada ya Esther kuolewa. Kasoma vizuri Biblia, alipewa cheo baada ya Esther kuolewa. Maana yake kama Esther angeomba mapema, Hamani asingepewa kile cheo. Kuna watu ambao tunaelewana vizuri hapa, na shetani alimpeleka. Sasa angalia, baada ya muda mrefu kukaa na njama kutengenezwa na hila kutengenezwa, ndio Esther anakuja Mordekai kumpa taarifa kwamba umekaa ikulu, kuna mtu anatengeneza njama ya kukutoa kwenye nafasi. Kwa hiyo kilichokuja kutokea, akafanya njia au akatengeneza mazingira ambayo yanaweza kusaidia kwamba ile hali iweze kuondoka. Na jambo mojawapo alilolifanya ni maombi. Kwa hiyo wakaomba maombi ya siku 3. Yale maombi ya siku 3 yakaruhusu ile kesi ikaisha na Hamani akaondoka. Kwa hiyo dawa ya Hamani ilikuwa sio kitu kingine. Dawa ya Hamani ilikuwa ni maombi ya siku 3. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja watu wa Mungu? Dawa ya mtu anayekupiga vita sio kukunjiana naye ngumi, sio kumshtaki. Dawa ya mtu anayekupiga vita ni maombi ya siku 3. Mtengee muda wa maombi, mpeleke kwenye madhabahu ya Bwana, funga na kuomba. Hakuna aliyemwambia chochote, hakuna aliyempelekea Hamani chochote, hakuna aliyegombana na Hamani. Maombi ya siku 3 yalitosheleza kabisa kumtoa kwenye ile nafasi, na tayari Esther akaendelea kufurahia maisha yake. Na mimi nataka nikwambie, maombi ya siku ya leo, maombi ya hii wiki yanatosha kuwaondoa watu wanaokupiga vita katika maisha yako. Yanatosha kabisa. Hauna haja ya kusemeshana nao, hauna haja ya kuwapeleka mahakamani, hauna haja ya kuwapeleka popote, hauna haja ya kuwashtaki popote. Tenda kawashitaki kwenye madhabahu ya Bwana, inatosha kumaliza hiyo kesi. Maombi ya hii wiki yanatosha kabisa kuhakikisha kwamba bado unarejea kazini kwako na unakuwa na amani na ndoa yako na unakuwa na amani na bosi wako. Sema amina tena, watu wa Bwana. Yanatosha maombi ya siku 3, yanatosha. Swali langu lilikuwa liko hapa, kwa nini hakuomba mapema? Alisubiri vita itokee ndo aombe. Kwa nini usubiri kuombea mwaka ujao wakati umefika mwaka ujao na una nafasi ya kuombea mwaka ujao leo? Na angalia, Mungu alikuwa akiwapa wana wa Israeli maelekezo. Hawapi maelekezo wakiwa Misri, wakiwa Kanaani, anawapa maelekezo njiani. Hata hapa alipokuwa anawaambia bado walikuwa hawajavuka, wanakaribia kwa ndio wanapewa maelekezo. Manake fanyeni hili zoezi sasa hivi. Mimi najua sijaja kwa bahati mbaya, na Mungu hatufundishi kwa bahati mbaya. Kuna mtu anampa taarifa ya vita iliyoko mbele yake na hajaiona. Na mimi nataka nikusemeshe leo, unahitaji mambo, haujajua unapokwenda, unajua ulipotoka. Yamkini mwaka ujao una vita, yamkini ndoa yako inaandaliwa vita. Hakikisha unawaondoa watu waliopanga vita kwa ajili yako leo leo, kabla hawajafikia hiyo vita walioiandaa. Ungempa Yesu makofi, watu wa Bwana. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Omba Mungu akuondolee watu ambao wanaweza kuwa miiba katika eneo lako na kufanikiwa. Ni muhimu sana, ni ombi muhimu sana. Ni agenda ambayo ningetamani nikupe muda wa kuiombea. Wa kuiombea. Kati ya mahali ambapo nimekutana na vita ni kwenye utumishi pia. Na nilikuwa Watakaonipinga ili nipite. Maanake unaweza ukaenda kwenye ofisi nyingine una shida na mtu na ukakutana na watu ambao ni kikwazo, wanakuzuia usikutane na huyo mtu. Kabla hujatoka nyumbani, ombi la kwanza, ondoa watu watakao kuzuia mahali unapokwenda, ili ukipita njia yako iwe salama. Maana ndio maana Musa alikataa, asema siwezi kwenda peke yangu. Mungu akamwambia uso wangu utakwenda pamoja na wewe. Sema nitaagiza malaika wangu atangulie mbele yako, amuondoe Mkanaani, amuondoe Mhivi, amuondoe Myebusi, maana hawa ninajua watakupiga vita huko unapoelekea. Kwa hiyo hakikisha kwamba kabla hujatoka hapa umedili na hao watu mapema na wameondoka. Na mimi naombea malaika apite Januari yako, aondoe watu watakao kukwaza, apite Februari yako, apite Machi, aende mpaka Disemba, ili ukifika kwenye ofisi oh, milango imefunguka, unapita kirahisi. Usikutane na kikwazo mahali popote pale. Sema amen, watu wa Bwana. Mungu aachilie njia iliyonyoka. Mungu aachilie mlango ulionyoka. Na sijui nitaweza kufundisha hichi kitu. Ombea njia yako ya kufanikiwa. Ombea sana. Sijui kama nitaweza kuelezea hii pointi, sababu kila mtu ana njia yake ya kufanikiwa. Kasome Biblia vizuri. Yesu alikuja akaletewa mtengeneza njia, anaitwa Yohana. Kwa nini alitengenezewa wakati ni Mungu? Hawezi kufanikiwa bila hiyo njia kukaa vizuri. Sasa unaenda ofisini kienyeji, unaenda kwenye biashara kienyeji, wenzako wanakuja na miungu yao. Ipige sasa, ili ukipita unapita njia imenyoka mahali popote unapopita. Tukutakiane amani tena watu wa Bwana. Andika mfano wa pili. Mfano wa pili. Andika mfano wa pili tena. Andika Danieli 6 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Danieli 6 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Danieli 6 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Alafu andika, okay, anyway, andika tu Danieli 6 kwanza. Danieli 6 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 10. Anasema hivi: ilimpendeza Dario kumweka juu ya ufalme wa maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao wote watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli walipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Turudi darasani kuonyesha tena mfano mwingine. Huyu ndugu alipata kazi nzuri kama ya uwaziri hivi, tena kama waziri mkuu, pata cheo kizuri sana, na nyuma yake kulikuwa na maelfu ya watu wengine wenye cheo kama cha kwake, na akapata kibali. Wale ile timu yote ikakaa kikao cha kumwangamiza. Kuna watu ambao wanaelewa hicho kitu ambacho tunasema, sio kama mnaelewa vizuri. Wakakaa kikao cha kummaliza, na wamekaa kikao. Huyu ndugu anafanya sherehe nyumbani, sijajua, anafurahi amepata kazi. Kumbe huku nyuma kuna watu ambao wanatafuta namna ya kumpindua. Najaribu kufikiri mtu mmoja na maelfu ya watu wanapambana na mtu mmoja, hivi vita sio rahisi kushinda. Maana ni kama vile mawaziri wote hawamtaki. Sasa hivi ukachaguliwa waziri, au baraza lote la mawaziri likakukataa, sidhani kama unaweza kukaa kwenye hiyo nafasi. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Labda hiyo nafasi ilindwe na Mungu kwa ajili ya maisha yako. Na walimpiga vita, walikaa kikao, wakatengeneza hila, wakatengeneza njama, na walienda, walifika hatua ilibaki kidogo waondoe uhai wake. Punga mkono kama tuko pamoja tena tu. Kuna kibali ukikipata kwenye maisha kinaweza kikazalisha vita ambayo usipoangalia inaweza ikaondoa uhai wako. Sababu kibali kina vita. Kwa kibali cha Daniel kilikuwa na vita, na alipigwa vita. Na Daniel alikuwa mwombaji, alifurahia kazi, akasema kuomba wale watu ambao wanafanya nao kazi, akifikiri wanampenda. Na watu wa namna hii ni wanafiki kweli kweli. Ukija yani Daniel, yani bosi anakupenda, utafikiri kweli wanafurahi moyoni. Ni wanafiki kweli kweli watu wa namna hii. Bosi, yani bosi anakupenda, yani wewe, yani una kibali, wanamsifia, watu wote wanamsifia, wewe una kibali, wanamwambia vitu kibao, kumbe wanawinda hatima yake. Na akapigwa vita. Kitu gani nataka nikwambie? Nataka uone kitu kimoja, kwamba Mungu anaweza kukupa, lakini ulichopewa usipokilinda kwa maombi kinaweza kikavurugwa na watu uliokutana nao kazini. Mungu anaweza kukupa na akakuachia, akakupa, akaachilia kitu cha mafanikio kwenye maisha yako, akaachilia nafasi nzuri, akaachilia cheo kizuri, cheo ulicho nacho. Ndio maana ni muhimu sana ukipata, linda ulichopata kwa maombi peke yake, maana si kila mtu anafurahia ulichopata.